Kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu matajiri na watu maskini. Katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu hii nitaenda kueleza tofauti kubwa sita kati ya watu maskini na watu matajiri. Somo hili ni muhimu sana kwako kulisikiliza. Ukielewa tofauti hizi sita utaelewa kwa nini kama wewe ni maskini, kwa nini wewe ni maskini, na kama wewe ni tajiri utaelewa kwa kweli kwamba hivi ndio vitu ambavyo vimekusaidia wewe kufika hapo ulipo. Karibu sana bwana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara. Ni mwandishi wa vitabu vitatu ikiwemo Kanuni 20 za Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara na Nguvu ya Kujua. Kama nilivyokuambia hapo, katika siku ya leo nataka nikuelekeze tofauti kubwa sita za maskini na matajiri. Kuna tofauti nyingi sana, lakini leo nitakwambia zile kubwa zaidi zinazotofautisha watu wa kipato kikubwa na watu wa kipato kidogo. Kama upo kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu hii, tafadhali usiache kusubscribe pamoja kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Sasa utofauti wa kwanza kati ya watu matajiri na maskini ni utofauti katika imani. Namna ambavyo watu matajiri wanaamini ni tofauti sana na watu ambavyo maskini wanaamini. Nikwambie tu kwamba mafanikio yanaanzia kichwani. Usipobadili namna unavyoamini na kufikiria, utaendelea kupata matokeo yale yale. Moja kati ya sababu ya kwa nini unapata matokeo madogo katika kile unachokifanya ni kwa sababu ya imani ndogo ulionayo na ni kwa sababu ya imani potofu ulizonazo. Lakini kama unapata matokeo makubwa katika maisha yako ni kwa sababu ya imani chanya ulionayo na ni kwa sababu ya imani kubwa ulionayo katika maisha yako. Sasa kuna tofauti wa kiimani kati ya maskini na matajiri. Kwa mfano, watu maskini ni watu ambao wanaamini kwamba sio kila mtu ameumbwa kufanikiwa, wakati watu matajiri wanaamini kwamba kila mtu ana nafasi na fursa ya kufanikiwa katika maisha. Watu maskini ni watu ambao wanaamini kwamba mafanikio ni matokeo ya bahati, wakati watu matajiri wanaamini kwamba hakuna kitu kinachoitwa bahati, mafanikio ni matokeo ya kuwa na nidhamu na juhudi kwenye maisha. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo wanatofautiana katika kuamini. Watu maskini ni watu ambao wanaamini mapenzi juu ya pesa ni chanzo cha maovu, wakati watu matajiri wanaamini kukosa pesa ndio chanzo cha maovu, kwa sababu watu wanauza miili yao kwa sababu hawana pesa, watu wanaiba kwa sababu hawana pesa, watu wanafanya maovu mbalimbali, wanakula rushwa kwa sababu hawana pesa. Kwa hiyo matajiri wanaamini kwamba kukosa pesa ndio chanzo cha maovu, wakati maskini wanaamini mapenzi juu ya pesa ndio chanzo cha maovu. Kwa hiyo kuna watu maskini pia wanaamini kwamba wako hivyo walivyo leo kwa sababu kuna watu fulani wameshindwa kuwajibika kwenye maisha yao, kwa sababu wazazi walishindwa kuwasomesha, wazazi walishindwa kuwapa mtaji, serikali ilishindwa kuwapa ajira. Wakati matajiri ni watu ambao wamejifunza kuwajibika na wanaamini kuwa wako hivyo walivyo leo kwa sababu ya maamuzi na matendo waliyotenda jana. Kwa hiyo utofauti wa kwanza kati ya watu maskini na matajiri ni utofauti wa kiimani. Namna ambavyo watu matajiri wanaamini ni tofauti sana na namna ambavyo watu maskini wanaamini. Kumbuka, mafanikio yanaanzia kichwani. Usipobadili namna unavyoamini na kufikiria, siku zote matokeo yako yataendelea kuwa yale yale unayoyapata. Inawezekana tatizo sio kule unakokimbia, ni kile unachokimbia nacho. Kuna watu wanatoka Tanzania hapa, wanaenda kutafuta maisha bora Marekani, wanaenda kutafuta maisha bora Afrika Kusini, wanakimbia Tanzania. Wasiokijua ni kwamba tatizo linaanzia kichwani na wala sio katika kile, wakati mwingine katika kile wanachokifanya. Kwa hiyo huu ni utofauti wa kwanza. Kwa hiyo ili ufanikiwe wewe ambaye upo katika kipato cha chini au kama wewe ni maskini, lazima ubadili namna unavyoamini na kufikiria. Uache kuwa na imani za kimaskini, uache kuwa na imani potofu. Miongoni mwa imani nyingine potofu ambao wako nayo maskini ni kwamba wakimwona mtu kafanikiwa wanaamini ni Freemason, wameamini wamewazidi uchawi, ametoa ndugu zao kafara. Hii ni imani ambayo kwa watu matajiri na wanaofanikiwa haipo. Watu matajiri wakimwona mtu amefanikiwa wanajua amekuwa na juhudi, amekuwa na nidhamu, ametafuta maarifa kwa juhudi zaidi. Kwa hiyo hili ulikuwa ni tofauti wa kwanza. Utofauti wa pili kati ya watu wanaofanikiwa au watu matajiri na watu maskini upo katika fikra. Hii utofauti wa kwanza na pili unafanana fanana lakini ni tofauti. Utofauti wa fikra kwa maana gani? Namna ambavyo maskini anafikiria ni tofauti sana na namna ambavyo tajiri anafikiria. Kwa mfano, mara nyingi watu maskini wana fikra ndogo ndogo, watu matajiri wana fikra kubwa. Tajiri anaweza akawa leo ana utajiri wa milioni 500 au ana utajiri wa bilioni 500, lakini maskini akawa na utajiri akawa na pesa za thamani labda ya milioni 100. Lakini kwenye malengo yake maskini akiweka malengo makubwa anakwambia mimi nikiwa na hela nyingi milioni 400, 500. Wakati mtu tajiri anaweza akawa kwa sasa na bilioni 500 lakini ana malengo ya kuwa na trilioni 10. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo maskini wanatofautiana katika fikra. Maskini mara nyingi wana fikra ndogo, wana malengo madogo. Matajiri mara nyingi wana fikra kubwa, wana malengo makubwa. Wana think big. Lakini pia Katika utofauti wa fikra pia, maskini wana kitu tunakiita salary mentality, wakati matajiri wana income mentality. Maskini ni watu ambao akili yao imeegemea kwenye mshahara, akili yao imeegemea kwenye ajira, hafikiri kabisa mambo ya kujiajiri, haamini katika ajira, ni muoga wa kujiajiri. Wakati watu matajiri na wanaofanikiwa ni watu ambao wameegemea kwenye akili yao kwenye biashara, wanajua hawezi kuwa matajiri kwenye nani. Kwa kama na wewe una salary mentality, hauna income mentality, itakuwa ngumu sana kufanikiwa. Lakini pia maskini ni watu ambao wanatawaliwa na consumer mentality au consumption mentality, wakati matajiri wanatawaliwa na investment mentality. Maskini ni watu ambao wanatawaliwa, nikisema consumer mentality, wanatawaliwa na fikra za matumizi. Yaani wakipata tu pesa maskini wanawaza kwanza kutumia, afu wanasema itakaobaki ndio watunze, afu kwa bahati mbaya huwa haibaki. Wakati matajiri wakipata tu fedha wanatenga kwanza sehemu ya hiyo fedha, wana hiyo investment mentality. Matajiri wanaelewa kuwa katika kila pesa wanaoipata kuna mbegu na kuna tunda. Wanakula tunda, wanaacha mbegu kwa ajili ya kesho kuzalisha. Wakati maskini katika kila pesa wanaoipata hawaelewi kwamba katika kila pesa kuna mbegu na tunda. Wao wanakula mbegu na wanakula na tunda. Hiyo ni hatari sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao kila pesa ukipata unakula mbegu, unakula na tunda, itakuwa ngumu sana kufanikiwa. Kwa hiyo maskini wengi wametawaliwa na consumption mentality, fikra za matumizi. Wakipata tu pesa wanawaza kuitumia, na mara nyingi wanatumia zote, hawabaki na yoyote ya kuweka akiba. Lakini miongoni mwa fikra nyingine ambayo wako nayo maskini wengi ni toxic mentality. Maskini wengi wana toxic mentality. Yani toxic mentality, wana zile fikra ambazo ni hatari, ambazo zinakuwa ni hatari kwa maendeleo yao, hatari, wana negative attitude. Maskini wengi wanaamini katika kushindwa na fikra za kushindwa. Yani ukimwambia, ukimshirikisha jambo anakuambia ah, hili utaweza. Umeona ameshindwa Mama Rehema na alikuwa na mtaji mkubwa, alikuwa na support kubwa. Wewe je? Ameshindwa mtu fulani. Kwa hiyo ni watu ambao ni wana toxic mentality, wana fikra hasi, hawaamini katika kushindwa, hawaamini katika kushinda, wanaamini katika kushindwa tu na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo utofauti wa pili kati ya watu matajiri na maskini ni utofauti wa kifikra. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako lazima uwe na fikra za kitajiri, uwe unawaza mambo makubwa, unafikiria mambo makubwa, uwe na malengo makubwa, uwe ni mtu ambaye unawaza positive. Utofauti wa tatu kati ya watu maskini na matajiri upo katika tabia zao, na hii ni utofauti mkubwa sana. Watu maskini ni watu ambao wamekuwa na tabia ya kufanya vitu vinavyowapa raha bila kujali madhara ya muda mrefu wa vitu vinavyowapa raha sasa. Maskini wengi wanafanya vitu ambavyo vinawapa raha, wana tabia zinazowapa raha tu. Tabia ya ulevi, tabia ya uzinzi, tabia ya kulala lala tu bila mpango, tabia ya kupiga umbea. Yaani wana zile tabia zinazowapa raha tu bila kujali madhara ya muda mrefu ya tabia hizo, bila kujiuliza hii tabia ninayoiendekeza sasa itanipa faida gani ya kiuchumi baadaye. Maskini wengi hawajiulizagi hilo swali. Wakati matajiri wamekuwa na tabia ya kufanya vitu vigumu ambavyo vitaleta matokeo makubwa kwenye uchumi wao. Dr. Myles Munroe alisema kwamba unapofanya mambo magumu maisha yako yatakuwa marahisi kwenye maisha yako, na unapofanya mambo rahisi maisha yako yatakuwa magumu. Kwa maskini ni watu ambao wanafanya mambo rahisi ndio maana wana maisha magumu. Matajiri ni watu ambao wanafanya mambo magumu ndio maana wana maisha rahisi. Mambo mengi wanaofanya matajiri maskini hawezi kufanya. Kujisomea, kuishi kwa ratiba, kuishi kwa malengo, kuwa na accountability partner. Matajiri wanatumia sehemu ndogo sana ya muda wao katika vitu vinavyowapa burudani. Tutakuja kujifunza hapo mbele. Lakini kubwa ni kwamba matajiri wamekuwa na tabia ya kufanya vitu ambavyo ni vigumu. Matajiri wamekuwa na tabia ya kufanya vitu ambavyo wanajua haviwavutii na wao, lakini wanajua ni muhimu, wanatakiwa vifanye ili wafanikiwe. Maskini kama ni kitu hakivutii hawafanyi. Maskini hawezi kusoma vitabu, maskini hawezi kuhudhuria semina, maskini hawezi kutumia sehemu ya fedha zao kuwalipa watu wa washauri, maskini hawezi kuamka asubuhi, maskini sio watu wa kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Ukiangalia watu wengi waliofanikiwa ni watu ambao wana mazoezi, wanafanya mazoezi mara kwa mara na ratiba yao imepangiliwa katika kufanya mazoezi, wanazingatia vyakula na vitu kama hivyo. Yaani vitu vigumu vigumu maskini hawawezi, vitu vyepesi vyepesi ndo wanaviweza. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima utofautiane na maskini katika tabia. Na tabia kubwa maskini ni kufanya vitu ambavyo vinawapa raha kwa sasa, hawataki kufanya vitu vigumu, wana tabia ambazo zinawapa tu raha, hazivutii. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la msingi sana. Lakini tukitoka hapo kwenye utofauti wa tabia, ni utofauti katika marafiki. Maskini na matajiri wanatofautiana sana katika marafiki. Maskini ni marafiki wa kila mtu. Na ni maskini ni watu ambao ni rahisi sana kutengeneza urafiki nao. Wakati watu matajiri sio rafiki wa kila mtu na ni ngumu sana kutengeneza urafiki na mtu tajiri. Lazima uelewe kwamba tupo hivi tulivyo leo kwa sababu pia ya marafiki zetu. Kila mtu unayekutana naye kwenye maisha yako anakuathiri either positive au negative, anakuathiri. Hakuna mtu anayekuathiri neutral.
Yaani kila unayekutana naye sasa, either anakusogeza kwenye mafanikio au anakurudisha nyuma kwenye mafanikio. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unachagua watu wa kuambatana nao, unachagua marafiki. Ukiona mtu na watu ambao ni toxic peoples, spend nao muda kidogo au achana nao kabisa. Sisi tunaelewana. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima uchague watu ambao wamepiga hatua kuliko wewe. Usiwe ndio mtu ambaye wewe ndio umepiga hatua kuliko wao. Utakuwa ni mtu ambaye una relax na huwezi kupigana ya mafanikio. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinawarudisha sana maskini nyuma ni kuwa na marafiki wasio sahihi, marafiki ambao hawaweki akiba, marafiki ambao ni walevi, marafiki ambao ni wazinzi, marafiki ambao ni watu ambao ni watumiaji wa madawa ya kulevya, wavutaji wa bangi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, ni rahisi sana kutengeneza rafiki, unatakiwa ujichunguze. Marafiki matajiri ni watu ambao wana marafiki wachache sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo na sio marafiki wa kila mtu. Kwa hiyo na ndio maana watu wanasema matajiri wengi wanalinga. Sio kwamba wanalinga, kwa sababu wanajua umuhimu na mchango wa rafiki kwenye maisha yao. Utofauti wa tano kati ya watu matajiri na watu maskini upo katika matumizi ya muda. Maskini wengi wanatumia sehemu ya muda wao mwingi katika burudani, kuangalia TV, kuangalia tamthilia, kulala. Mtu analala masaa 11, analala masaa 10 na vitu kama hivyo hapo. Yaani mtu analala masaa 10. Yaani ukiwa ni mtu namna hiyo na wewe unapoteza sehemu kubwa muda wako. Kwa maskini wengi wanatumia sehemu kubwa muda wao kwa burudani na kwa vitu vinavyowapa raha. Wakati matajiri wengi wanatumia sehemu kubwa muda wao kwa vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye maisha yao, vinaongeza thamani katika kipato chao. Matajiri wanatumia sehemu kubwa pia muda wao kujifunza. Ni ngumu sana kukuta maskini wanatumia muda wao kwenye kujifunza. Ni ngumu sana kukuta maskini wanatumia muda wao katika vitu ambavyo vinaongeza thamani katika kipato chao, katika biashara zao, katika maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni tofauti nyingine katika maskini na tajiri. Ukienda nyumbani kwa maskini utakuta TV kubwa nchi 65, nchi 70. Wakati ukienda nyumbani kwa matajiri utakuta TV ni nchi ndogo tu. Akiwa ni nchi kubwa ni 50, 43, 50. Lakini utakuta library kubwa kuliko ile. Unakuta uchumba, ana chumba kabisa, matajiri wana vyumba kabisa vya kusomea na wana library za vitabu mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni tofauti pia katika matumizi ya muda. Kwa hiyo na wewe unaweza kujichunguza sehemu kubwa muda wako huwa inaendaga wapi? Kwenye burudani, vitu vinavyokupa raha, au ni kwenye vitu ambavyo havikuvutii lakini vinaongeza thamani katika biashara, kazi au maisha yako. Utofauti wa sita kati ya watu matajiri na watu maskini ni katika mipango na malengo. Watu maskini ni watu ambao wana mipango ya muda mfupi. Yaani mipango yao mara nyingi ni ya siku mbili, wiki, miezi miwili, mitatu, mwaka. Hawana mipango. Ukimkuta maskini ana mipango ya miaka 15, miaka 20, miaka 10, ujue huyo sio maskini, ni swala la muda tu atakuwa tajiri. Maskini yote mwenye malengo ya miaka 10, malengo yako ambayo yako very specific na yamejieleza, yameandikwa, huyo muda sio mrefu atakuwa tajiri. Matajiri wengi wana mipango ya muda mrefu, ya miaka 5, miaka 10, ya miaka 20. Malengo ya kifedha, wana malengo ya kifamilia, wana malengo ya kikazi, wana malengo ya kiafya ya miaka mingi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo matajiri na maskini wanatofautiana hapo kwenye malengo na mipango. Maskini na mipango ya muda mfupi tu. Yaani maskini hata umpe milioni 10 hapa ataitumia ndani ya miezi miwili mitatu itaisha. Hawezi kufikiria kwamba hii milioni katika milioni 10 niliyopata nitenge milioni 1 kwa ajili ya future yangu, kwa ajili ya lengo langu la miaka 10, lengo langu la miaka 20. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima una malengo ya muda mrefu. Kuna kanuni moja inaitwa the law of time perspective, au tunaweza kusema kanuni ya muda, ya mtazamo wa muda na mtazamo wa mbali. Nimeeleza kwenye kanuni na kwenye kitabu changu cha kanuni 20 za fedha. Kanuni inaeleza kwamba watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wanaijali zaidi kesho yao, wanaweza wakaihofia kesho yao kuliko leo yao. Hiyo ni tofauti wa sita. Utofauti wa saba na wa mwisho kati ya watu maskini na watu matajiri ni tofauti katika kujifunza na kutafuta maarifa. Watu maskini ni watu ambao wanaamini wanajua kila kitu. Watu maskini ni watu ambao wanajua mambo, wanaamini wanajua mambo mengi. Wakati watu matajiri wanaamini kwamba hawajui vitu, wana vitu vingi vya kujifunza. Ukiamini unajua mambo mengi, basi ujue wewe ndo una mengi ya kujifunza kuliko yule mtu ambaye anaamini hajui kitu. Kwa kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini unajua mambo mengi, unajua kila kitu kwenye kile unachokifanya, ndugu yangu haujui kitu. Dr. Shivi ameandika kitabu kinaitwa You Can Win. Anasema yule anayeamini anajua mambo mengi ndo ana mengi ya kujifunza kuliko yule anaamini ambaye hajui. Kwa kadri utakavyozidi kujifunza ndivyo ambavyo utajua kwamba wewe hujui kitu. Si tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima utenge muda kila siku na utenge fedha zako katika kujifunza na kujiendeleza. Acha kuwa na mtazamo wa kuamini kwamba unajua mambo mengi, unajua kila kitu.
Watu matajiri ni watu ambao wanaamini hakuna anachokijua, na ndio maana kila siku wanajifunza. Niliwahi kuangalia video moja ya Mohamed Dewji, anaeleza kwamba ili mtu aweze kufanikiwa lazima awe ni mtu wa kujifunza. Vijana tupende kujifunza. Alisisitiza sana swala hilo. Kwa hiyo ukiwa unaamini unajua mambo mengi, unajua kila kitu, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Ukitaka kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na kushauri, pata kitabu changu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu hiki kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia unaweza ukapata kitabu changu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Mambo yote ya kuhusu biashara, kuongeza mauzo kwenye biashara, kupata wateja wengi, kuwashinda washindani wako kwenye biashara, jinsi ya kutofautisha biashara yako na wengine, mambo ya jinsi ya kupata wazo bora la biashara, jinsi ya kupata mtaji, jinsi ya kuchagua biashara sahihi ya kufanya, jinsi ya kukuza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, vyote viko humu. Kitabu changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Vitabu hivi vyote ni 30, utavipata kwa ofa ya shilingi 20,000 tu. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza ukavipata. Wasiliana nami kwa namba za simu ili kuweza kupata vitabu hivi 0744 12 66 40. Kama ndo kwa mara kwanza upo katika channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tutakapokuwekea somo jipya. Usisahau kunifuatilia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.